Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea na somo letu ambalo tulisema maombi sio silaha, lakini baada ya kumaliza silaha zile sita tulikuta kule chini Biblia inasema kwa sala zote na maombi. Sasa watu wengi wanasumbuka na neno sala. Hapa tunakwenda kupata ufafanuzi sala maana yake nini. Katika kitabu cha Paulo kwa Efeso sura 6 mstari wa 18 panasema kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho. Wapendwa, silaha hizi ni kama mayai ambayo hayawezi kutoa vikifaranga bila kuatamiwa. Silaha hizi bila maombi hazileti matokeo. Lakini sikiliza, neno sala limehifadhi mambo mengi sana. Hapa ndipo unifuate vizuri. Sala ni jumla ya aina mbalimbali za maombi. Wanafunzi wa Bwana Yesu walimwambia Bwana Yesu, tufundishe kusali. Hawakumwambia tufundishe kuomba, ila walisema tufundishe kusali. Ndipo akawafundisha sala ya Bwana ambayo ilikuwa imejaa hatua sita. Sala ya Bwana imejaa hatua sita za sala. Kwanza, hatua ya kwanza, maombi binafsi ambayo tunapata katika Wakolosai sura 1 mstari wa 9. Halafu ya pili, maombezi ambayo wenzetu wanaita intercession, ya kuombea watu, Matendo ya Mitume sura 12 mstari wa 5. Ya tatu, dua au nadhiri ambayo inapatikana katika Mhubiri sura 5 mstari wa 4. Ya nne, maombi ya sifa katika Matendo ya Mitume 16 25 26. Maombi ya sifa, yapo maombi ya sifa, labda baadaye tutaleta ufafanuzi. Ya tano, maombi ya shukrani ambayo tunaipata katika Injili ya Marko sura 6 mstari wa 41 na Yohana 11:41. Ya sita, maombi ya vita. Maombi ya vita ni ya kukemea ambayo unapata katika Injili ya Marko sura 5 mstari wa 8 na Injili ya Marko sura 9 mstari wa 25. Wapendwa katika Bwana, neno sala lina matawi sita, ambayo matawi hayo sita, moja ni maombi binafsi, hiyo ni sala. Maombezi kwa wenye shida, hiyo ni sala. Dua au nadhiri, hiyo ni sala. Maombi ya sifa, hiyo ni sala. Maombi ya shukrani nayo ni sala. Hata maombi ya vita nayo ni sala. Wapendwa, maombi binafsi ni wewe kujiombea mwenyewe, ni wewe unajiombea mwenyewe. Hayo ndiyo maombi binafsi. Maombezi ni intercession, kama nilivyosema, wenzetu wazungu wanasema intercession, yani kuwaombea watu wengine, kama vile Matendo ya Mitume 12 pale ambapo Petro alikamatwa wakaingia kuomba, ilikuwa ni maombezi yale. Lakini dua ni nadhiri. Mtu unaweka nadhiri kwamba Mungu akinifanyia hiki na hiki, nikipasi mtihani wangu nitafanya hiki na hiki. Wapendwa, maombi ya nadhiri yana nguvu ya ajabu sana, na maombi ya nadhiri hatari yake ni kuto kutekeleza. Ukiweka nadhiri usiache kuiondoa, ndivyo Biblia inasema. Na watu wengi wamepata matatizo makubwa sana baada ya kushindwa kutimiza nadhiri zao. Kwa hiyo nadhiri au dua, hiyo ni moja kati ya sala. Sala nyingine ni maombi ya sifa. Maombi ya sifa, wapendwa, watu wanatakiwa kujua kwamba tunapokwenda kuomba wakati wote, unaweza ukaomba ukaomba ukaomba, lakini Roho Mtakatifu akakuingiza katika sifa, ukawa unaimba nyimbo za sifa za kumsifu Mungu. Nimeona mara nyingi hata tunapoombea wagonjwa, tunakemea mapepo, tunakemea mapepo, Watu wengine wanashindwa kuelewa, lakini ukikemea mapepo muda mrefu umeona haiwezekani, hebu kata maombi ya kawaida, muache yule mgonjwa pale, ingia katika sifa. Maombi ya sifa, wapendwa, sifa zina faida kubwa sana. Sifa zina, mji wa Yeriko ulikaribiwa ni kwa sifa. Watu waliimba, walipoimba mji ule ukuta ulipasuka kuanzia juu kushuka chini, moto ukalipuka. Kwa nini ukuta ulianzia juu? Mungu wetu ni Mungu aketie juu ya makerubi, usingepasuka kuanzia chini. Ni sawa sawa na sanduku la sawa sawa na pazia la hekalu siku zile, wakati Yesu anafufuka, zilipasuka kuanzia juu kushuka chini, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu aketie juu ya makerubi. Wapendwa, hayo ndiyo maombi ya sifa. Tunapomsifu Mungu, Mungu anahudhuria na anafanya mambo makubwa. Twende kwenye maombi ya shukrani. Wapendwa, maombi ya shukrani ni muhimu sana, na maombi ya shukrani ni moja kati ya sala. Wapendwa, Yesu Kristo mwenyewe, Bwana wetu Yesu Kristo, tumemwona katika maisha yake miaka 3.5 amefanya kazi, ameomba maombi ya sala mara nyingi. Alipoombea mikate 5 na samaki wawili, aliinua chombo juu, akaangalia juu, akasema, Baba, ninakushukuru kwa sababu unanisikia siku zote, na kwa ajili ya mkutano huu. Hatimaye watu wakala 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 wakasaza. Yale yalikuwa ni maombi ya shukrani. Amefika kwa Lazaro, yuko kaburini siku 4, mmemweka wapi? Wakahangaika, mmemweka wapi? Wakasema, Baba, Bwana ananuka sasa. Sema hapana, sikuambieni kwamba mkiamini mtauona utukufu wa Mungu? Tunajua kwamba atafufuka. Huyo ni Martha huyo. Tunajua kama atafufuka. Akwambia sio baadaye, ni sasa hivi. Lakini walipomsogeza pale kaburini, kwanza alitoka machozi. Alipotoka machozi wakafikiri kwamba anamlilia, lakini yeye hakumlilia, lakini alitoka machozi kwa kuangalia wale Mafarisayo na Masadukayo wanalia kwa ajili ya uchungu wa yule aliyefariki. Matokeo yake akasema, Baba, ninakushukuru kwa sababu siku zote unanisikia. Wapendwa, maombi ya shukrani ni ya muhimu sana wapendwa. Ndio maana ukimwona Mkristo ambaye hana tabia ya shukrani, basi ujue huyo ana matatizo. Hili nalihifadhi kwa sababu ni somo langu jingine. Wapendwa, ya mwisho namba 6 ni maombi ya vita. Maombi ya vita wapendwa, tunapata katika Marko sura 5 mstari wa 8 na Marko sura 9 mstari wa 25. Maombi ya vita wapendwa ni ya kukemea katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu pepo toka. Katika jina la Yesu Kristo ninakuapisha. Wapendwa, tunapoomba kukemea nguvu za giza hizo, huwezi kuzibembeleza Bwana. Huwezi kuziendea pepo. Bwana, sasa unajua pepo, tafadhali, unajua Bwana, kwa kweli sisi tunaomba utusaidie tu uondoke, kwa sababu litakurarua kama wana wa Skewa. Wana wa Skewa walipopeleka hadithi, oh, sisi Bwana tunakuja kwa jina lile lile ambalo walipigwa wakaachwa uchi. Wapendwa ndugu zangu, maombi ya vita ni ya kukemea. Ndio maana bubu hawezi kukemea wapendwa. Tumepewa sauti Bwana. Haleluya. Naendelea kuendelea kufafanulia kwamba sala ndiyo imecontain mambo haya sita: maombi binafsi, maombezi, dua, maombi ya sifa. Zote hizo ni sala wapendwa. Lakini hebu turudi nyuma tuangalie Yesu Kristo siku ile alipouliza tufundishe kusali, alifanya nini? Yesu Kristo alipoulizwa akawaambia hivi, mtasema Baba yetu aliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yaje yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee makosa yetu, usitutie majaribuni kama sisi tunavyowasamea waliotukosea. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, hii sala ya Bwana alipowafundisha hakutaka waimbe kama ngonjera wapendwa. Hakutaka sala ya Bwana iimbwe kama ngonjera. Unajua Bwana Yesu anawashangaa sana watu. Mtu utakuta anakwenda kupumzika kulala saa za jioni, baada ya kumwambia Mungu mambo anasema sala ya Bwana tu. Nilicheka siku moja, nimepata taarifa kuna mtu mmoja aliona kusema sala ya Bwana naona kama napoteza muda.
Kwa sababu mtu mwingine anaweza kurukia juu ya kitanda, anavuta shuka, Baba yetu aliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa dunia kama huko mbinguni, na akajifunika akalala. Lakini mwingine alichukua sala ya Bwana akaiandika, akabandika ukuta. Mungu, sasa wewe utakuwa unasoma hapa kwenye ukuta. Hii sala ya Bwana utakuwa unaisoma kwenye ukuta, mimi hivi naenda kulala. Wapendwa, hebu nikufahamishe kitu hiki. Ukisikia sala ya Bwana, Yesu hakutaka waiombe kama ngonjera. Lakini kuna vipengele sita vya sala ya Bwana. Kipengele cha kwanza alisema, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Wapendwa, tunazo kanuni za kuomba. Huwezi kwenda kuomba bila kuanza na shukrani. Katikati utaweka mahitaji. Mahitaji, kuna nyanja nyingi za mahitaji. Lakini mwisho hakikisha unamalizia na shukrani. Unamalizia na kusema asante kwa sababu Mungu wangu umesikia, nina uhakika umefanya. Wapendwa, sio mpaka kama umemuomba Mungu akufanikishie kazi yako, sio mpaka uione. Yesu akasema heri wanaoamini bila kuona. Kwa hiyo inatakiwa ukimaliza sala bila kujali umefanikiwa kile ulichokiomba au hujafanikiwa, amini kwamba tayari umepokea. Haleluya. Tumeshamaliza kutafsiri sala ambayo ina branch sita pale, lakini tumefika tena hapa kuhusu sala ya Bwana. Tumemaliza kipengele cha kwanza kwamba maombi wakati wote tunaanza na shukrani, na Bwana Yesu alipowaambia kwamba Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Wapendwa, unaona ile ni shukrani. Ni shukrani kwa sababu gani? Mtu ambaye hawezi kukushukuru hawezi kukusifia. Na hapa ametafuta kumtukuza Mungu. Kumtukuza Mungu ni sawasawa na kumsifu Mungu, ni sawasawa na kumuinua Mungu, ni sawasawa na kumshukuru Mungu. Unapomshukuru mtu maanake umemuinua. Ndio maana nilipokuwa nafundisha siku moja kuhusu somo la shukrani, nilisema shukrani ni ushuhuda, shukrani ni upendo, shukrani ni sifa. Kwa hiyo tunakwenda point namba 2 ambayo Bwana Yesu alipokuwa anafundisha sala ya Bwana akasema, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Hayo yote yanaingia katika mahitaji. Utupe leo riziki zetu, yanaingia katika mahitaji. Utusamee makosa yetu, imeingia kwenye mahitaji. Usitie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Yote hiyo ni mahitaji. Lakini shukrani iko namba 6. Anasema kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeona sala ya Bwana ina vipengele vitatu. Kipengele cha kwanza ni shukrani. Kipengele cha pili ni mahitaji, ambayo mahitaji yana namba 1, namba 2, namba 3, namba 4 mpaka namba 5. Lakini namba 6 ambayo ni ya mwisho katika sala ya Bwana ni shukrani. Haleluya. Yaani baada ya kusema hivyo nasikia raha. Naona kama ujumbe umefika hapo. Hii ndiyo kanuni ya maombi ya kuzingatia. Sala hii sio ya kuimba kama ngonjera, wapendwa, tuelewane hapo. Sala hii sio ya kuimba kama ngonjera. Bwana Yesu alitoa kama mwongozo tu, watu wapate mwongozo. Sasa kwa mfano neno shukrani, umuhimu wake ni kwamba unapoandika neno shukrani, shukrani maana yake ni kujishusha, shukrani ni upendo, shukrani ni ushuhuda, wapendwa, na ushahidi wa maandiko mengi sana ambayo yanaweza kuthibitisha jambo hili. Kwa sababu mtu akikupa kitu usiposema asante, maana yake wewe umejiinua, umejiexalt, umejipandisha. Lakini mtu akikupa kitu ukisema asante, maana yake wewe umejishusha. Umejishusha, umemfanya yeye awe bora zaidi. Wanafunzi wangu hata kama siwaoni lakini mnaniona. Haleluya. Ina maana shukrani ni kujishusha. Maana yake unapomshukuru mtu, maana yake sasa mtu ukimpa kitu halafu kama hakushukuru, ujue kwa vyovyote amejiinua huyo. Anaona akikushukuru atakuwa mnyonge. Naona imeeleweka. Lakini asiyekupenda hawezi kukushukuru. Asiyekupenda hawezi kukushukuru.
Ndio maana shukrani ni upendo. Lakini sikiliza, shukrani ni ushuhuda. Ushuhuda ni upi wapendwa? Mungu akikutendea mambo makubwa mazuri, au mtu yoyote akikufanyia mambo mazuri, sio vibaya ukamwambia mtu. Mtu amekununulia gari, mtu akikununulia gari, unaweza kuenda hata mtu fulani, bwana, ndugu fulani bwana aliniona napata shida, ameninunulia gari bwana. Ule ni ushuhuda. Na ushuhuda haukusaidii wewe tu, unamsaidia hata yule anayesikia. Natoa mfano tena ulio hai. Yesu Kristo alipokuwa anapita katika kazi zake za miaka 3.5, alikuja mama huyu ametoka damu miaka 12, ameteswa mengi, amehangaika sana, lakini alipenya akapenya akapenya, pamoja na kwamba ilikuwa ni makosa mtu anayetoka damu mwanamke katika Israeli kuonekana anapita katikati ya watu ni najisi. Alipenya mpaka akashika pindo la vazi lake Yesu. Aliposhika, Yesu akasikia nguvu zimemtoka, akakimbia akaondoka. Akasema, nani amenigusa? Nani amenigusa? Wakati anauliza nani amenigusa, wanafunzi wake wakasema, Bwana, hivi wewe unashangaa kuona nani amekugusa watu? Anasema hapana, yuko mtu amenigusa exceptionally, amenigusa tofauti na wengine wote, huyu amenigusa. Wakawa wamuelewi. Lakini kumbe yule mama alipata taarifa. Mama alipopata taarifa alichukua hatua ile ile, akapenya tena akapenya, akafika mpaka pale kwa Bwana. Sema, Bwana ni mimi. Alichomwambia, alimwambia imani yako imekuponya. Haleluya. Alimwambia imani yako imekuponya. Kwa sababu gani? Mimi ninalo somo ambalo silifundishi leo hii, lakini nasema hatua 6 kuendea muujiza na hatua 6 kutunza muujiza. Wapendwa, muujiza ukiupata unatakiwa utunze, na muujiza unatunzwa na ushuhuda. Sio somo langu leo hii, lakini ushuhuda ni kushukuru. Maana yule mama kuja pale, ina maana alikuwa anakuja kumshukuru Bwana Yesu. Kwa hiyo katika maombi tunapoanza kuomba, yani unapoingia katika maombi wakati wote, hata kama unaenda kulala, hata kama unafanya, anza mshukuru Mungu kwanza aliyekukumbusha kwamba kuna umuhimu wa kuomba. Mshukuru. Mshukuru kwanza. Ukishamshukuru weka mambo yako sasa pale. Ukishamaliza mshukuru kwamba amefanya. Kwa sababu yeye anasema aminini tu. Yaani mkiamini tayari mmepokea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, kumwamini Mungu ni kumtukuza. Ni hali ya kujishusha. Kwa hali hiyo basi inaashiria shukrani. Narudia kusema namba 2, namba 3, namba 4 katika sala ya Bwana yote ni mahitaji. Lakini namba 6 ni kumuinua Mungu au kumtukuza, ni hali ya kujishusha wewe. Kwa hiyo inaashiria shukrani, unamshukuru kwa yale aliyofanya. Kwa hiyo kuomba sala ya Bwana kwa dakika 3 humtendee haki Bwana Yesu aliyofundisha. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndugu zangu, nakwenda kumalizia somo hili nikitaka kuambia kwamba sio kumtendea haki Bwana Yesu ambaye ndiye mwalimu wa sala hii, aliyewauliza wanafunzi wake siku moja katika Injili ya Mathayo sura 26 mstari wa 40, aliwaambia wale wanafunzi wake waombe, akawakuta wamelala. Akawaambia, je, hamkuweza kukesha nami hata saa moja? Hamkuweza kukesha nami hata saa moja? Basi ombeni ili msije mkaingia majaribuni. Baada ya kusema hayo, somo langu linaishia hapa. Tutaendelea na masomo mengine. Asante.